Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu wangu na Baba yangu, ninakutukuza kwa sababu ya wema wako na fadhili zako Bwana. Ninakushukuru Mungu ambaye umetufadhili usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Ninakushukuru Mungu malaika wako jinsi walivyotuatamia na kutukirimia mapumziko mazuri. Baba yetu, pokea sifa, heshima na utukufu kwa neema hii ya kipekee sana. Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru tena kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya Jumamosi hii iliyopata kibali machoni pako. Baba yangu, ninaomba Roho wako akaseme nasi asubuhi ya leo, tufunulie akili zetu tuweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, siku ya jana nilikuahidi tutaangalia maeneo kadhaa mengine ambayo tutakutaka tuyafanye kwa vitendo kwenye maombi yetu ya kila wakati. Dhamira yangu inataka tumuone Mungu kwenye huduma zetu za maombi. Tukiwa na huduma za maombi halafu hatumuoni Mungu, huwa inakatisha tamaa sana. Jana tuliangalia eneo mojawapo kwamba tujifunze kuanza na Mungu kwenye maombi yetu. Yaani kila tunapoingia kwenye maombi yetu tuelekeze mioyo yetu kwa Mungu kuliko mahitaji yetu kwanza. Leo kitu cha pili nataka nikuongezee tukifanye kwenye maombi yetu pamoja nami kwa vitendo ni kuungana na uwepo wa Mungu, kuunganika na Mungu kwenye uwepo wake kila wakati tunapokuwa kwenye maombi yetu. Swala la uwepo wa Mungu linaweza likawa na debate kidogo, linaweza likawa na, tumie sijui neno malumbano au mjadala, inaweza likawa na mjadala kidogo, kwa sababu si watu wote wanaweza wakauona uwepo wa Mungu kwenye mkusanyiko, kwenye mkusanyiko. Ngoja nikutafakarishe kidogo. Unajua sio watu wote wanajua kwamba kwenye maombi yetu nyumbani, kwenye makanisa yetu ya nyumbani, yani familia tunapokuwa tumekutanika, si watu wote huwa wanauona uwepo wa Mungu. Lakini kwao wanauona uwepo wa Mungu wanapokuwa kanisani tu. That is a very bad side of your understanding. Kuna watu hawauoni uwepo wa Mungu wao wanapokuwa kwenye maombi wao binafsi. Yaani wanauona uwepo wa Mungu kwenye mazingira fulani fulani tu wanapokuwa kwenye makundi. Hiyo ni sehemu mbaya sana ya uzoefu wako wa huduma yako ya uombaji. Kuwa na uzoefu na uwepo wa Mungu katika kutembea na Mungu ni jambo la muhimu sana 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 kwenye safari yetu ya wokovu. Zaburi ya 84 inasema, maskani zako zapendeza kama nini, E Bwana wa majeshi. Nafsi yangu imezionea shauku nyua za Bwana, naam, na kuzikondea. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai. Heri wakaao nyumbani mwako, wanakuhimidi daima. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Wakipita kati ya bonde la vilio, hulifanya kuwa chemichemi. Naam, mvua ya vuli hulivika baraka. Unaweza ukamalizia mistari hiyo. Lakini mpendwa mwana Mungu, kusikia uwepo wa Mungu maishani mwetu, hili ni jambo la mtu mmoja mmoja. Yaani ni muhimu mno kwenye kundi la maombi au kwenye kanisa, mtu mmoja mmoja akiwa na uzoefu binafsi wa kuwa na uwepo wa Mungu au kujua uwepo wa Mungu, huwa inaleta matokeo makubwa sana tunapokusanyika kama kundi. Yaani unajua uzoefu wa kuwa na uwepo wa Mungu sio jambo ambalo linaweza likafundishika kwa urahisi, Lakini ni uzoefu ambao mtu anapaswa kuwa nao kwa kadiri anavyojitoa kumtumikia Mungu, kwa kadiri anavyokuwa karibu na Mungu, kwa kadiri anavyotembea na Mungu kwa uaminifu. Jinsi mtu anavyojitoa kumtafuta na kumtumikia Mungu kwa uzuri na utakatifu, ndivyo anavyokuwa na uzoefu wa uwepo wa Mungu katika maisha yake. Ninakupa siri, kama tunataka kuwa na uzoefu na uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu, lazima tujitoe kumtafuta na kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Hii ni shauku yangu mpendwa mwana wa Mungu katika maisha yangu ya kumtumikia Mungu, kwamba kila wakati tunapokuwa kwenye maombi, aidha kwa mtu binafsi au kwa kundi, basi tuone uwepo wa Mungu katika kusanyiko au katika maombi yetu. Haipendezi kuwa tunakutanika halafu hatuoni uwepo wa Mungu. Just imagine, just imagine. Jaribu kutafakari pamoja na mimi. Tunaingia ibadani toka asubuhi, sijui mpaka saa 7 tunatoka, hatuoni uzoefu wa uwepo wa Mungu kwenye ibada yetu. Huoni kama ni kupoteza muda na ni hasara kubwa sana? Na haipendezi, unajua kwa sababu gani? Kwenye Mathayo 18:20 Biblia inasema, walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yenu. Kama Bwana Yesu yupo katikati yetu, maana yake lazima tuone uwepo wa Mungu. Vivyo hivyo hata kwa mtu mmoja mmoja anapokuwa katika maombi yake binafsi, ni muhimu sana kuunganishwa katika uwepo wa Mungu. Hapo ndipo utakapomfurahia Mungu. Bila kuona uwepo wa Mungu maishani mwetu, sio rahisi kumfurahia Mungu ndugu, sio rahisi. Chukua picha ya dunia hii iliyojaa vurugu, dunia hii iliyojaa shida, dunia hii iliyojaa mateso, dunia hii iliyojaa stress kila kona ya maisha. Kama hatutakuwa na uzoefu na uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu, hatutamfurahia Mungu kamwe kwenye wokovu wetu. Na moja ya jambo ambalo nimeliona watu wengi wanashindwa kutembea na Mungu kwenye maisha yao ni pale ambapo hawaoni uwepo wa Mungu kwenye maisha yao. Kwa hiyo akipita kwenye kajaribu kadogo tu, kadogo tu, basi anaona Mungu hayuko pamoja naye. Ameanzisha biashara vizuri, alianza biashara hiyo kwa kumwomba Mungu, sasa anaingia kuilaunch hiyo biashara, anaanza tu biashara ile inaharibika. Na kwa sababu hana uzoefu na uwepo wa Mungu kwenye maisha yake, anaona kana kwamba Mungu hayupo. Kwa hiyo ni muhimu kujua kwamba Mungu wetu ni Mungu mtakatifu, naye ametuamuru na sisi tunapaswa kuwa watakatifu. Hivyo sharti la kwanza kama tunataka kuona uwepo wa Mungu maishani mwetu au katika maombi yetu, na hata kama tuko kwenye makundi yetu tunapo, lazima tujifunze kuwa na maisha ya utakaso, kuishi maisha matakatifu. Tunavyoishi maisha ya kumpendeza Mungu, ndivyo uwepo wa Mungu unakuwa pamoja nasi, pasipo kujali liturujia au mapokeo au aina ya ibada tunazozifanya, pasipo kujali dhehebu, pasipo kujali kundi, pasipo kujali huduma. Ndugu, mahali popote watu wanapokusanyika kwa uzuri na utakatifu, uwepo wa Mungu unawafunika. Bwana Yesu anatumia lugha ya alama nzuri sana kuhusu namna ambavyo tunaweza tukaungana na uwepo wa Mungu katika kumtumikia yeye. Anasema hivi, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi hamuwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Kwa lugha nyepesi kabisa, mpendwa mwana wa Mungu, hakuna namna tutafanikiwa katika kumtumikia Mungu pasipo Bwana Yesu mwenyewe kuhusika na maisha yetu ya utumishi. Tena asema ikiwa tutakaa ndani yake, hakuna kitu tutaomba tusipokee. Natamani utafakari siri hii kwa umakini. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtatendewa. Kwa hiyo maombi yetu yoyote, kama hatujaunganishwa na Kristo, hatuwezi kupata majibu. Katika Mathayo sura 20 mstari wa 17 mpaka 21, Biblia inasema Bwana Yesu anawadhihirishia wanafunzi wake kwamba atasulubiwa na siku ya tatu atafufuka, na baada ya muda atapaa kwenda mbinguni kurudi kwa Baba. Yakobo na ndugu yake Yohana walimuomba hivi, wakamwambia, katika uzima wa milele basi mmoja wetu akae mkono wa kushoto na mwingine mkono wa kulia. Yakobo na Yohana, unaona kabisa walikuwa hawajajiunganisha na Mungu, walijiangalia makusudi kabisa mahitaji na tamaa zao zaidi badala ya kuliangalia kusudi la Mungu kwanza. Kwa sababu ya tamaa zao, ndio maana unaona hitaji lao la kwanza walilolileta kwa Bwana halikuwa kujiunganisha na kusudi la Mungu, bali ni tamaa zao. Na Bwana Yesu alilikataa mara moja. Alilikataa mara moja. Lakini tunajiunganishaje na Mungu? Jioni tutaanzia hapa. Tunajiunganishaje na Mungu? Na mimi ningependa kwenda kuomba na mtu kabisa hana uzoefu na uwepo wa Mungu kwenye maisha yake. Lakini kuna mwingine amekuwa akianguka mno kwenye wokovu. Kweli ni muombaji, anapenda kweli kuomba, ni muombaji mzuri kweli kweli, lakini kuna namna ambavyo kila wakati anaona hauoni uwepo wa Mungu kwa sababu kuna vijidhambi ambavyo vimekuwa vikimsumbua. Biblia inasema basi kwa kuwa tunazungukwa na kundi kubwa na wingu kubwa la mashahidi, tuweke kando kila mzigo unaotuzinga upesi na ile dhambi ituzinga kwa upesi. Kuna mtu anampenda Mungu kabisa, ni mtumishi wa Mungu mzuri, ni muombaji mzuri, lakini kila anavyojitahidi kujitoa lazima anguke. Lazima anguke, maskini wa Mungu. Wakati mwingine anaanguka kwenye zinaa, wakati mwingine anaanguka kwenye uongo, wakati mwingine anaanguka kwenye mambo tofauti tofauti, kiasi kwamba yeye anafika mahali anamrudisha nyuma, anashindwa kusimama katika kumtumikia Mungu. Mimi ningependa kwenda kuomba na kwa ajili yako mpendwa, usijisikie vibaya. Mungu anakutamani. Mungu ambaye amesema ujumbe huu pamoja na wewe anataka akusaidie kutoka kwenye hiyo hatua. Sasa usianze kufikiri kwamba umeombewa mara nyingi sana. Usianze kufikiri kwamba umepita kwenye hatua nyingi mno za namna hiyo hujaweza kupata msaada. Bwana Yesu leo amelituma neno hili kwa ajili yako kwa sababu anataka kukusaidia, na mimi niko tayari kwenda kukubeba kwenye maombi yangu siku njema ya Jumamosi ya leo. Niko tayari kwenda kukubeba mpendwa mwana wa Mungu, niko tayari kwenda kukubeba. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninaomba unirehemu. Nimesikia neno lako Baba, ninaomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, ninaomba unirehemu, nitakase kwa damu yako Kristo. Mimi nimekutenda dhambi na nilistahili hukumu yako, lakini asubuhi ya leo ninaomba Bwana unirehemu, nifute uovu wangu na makosa yangu na dhambi zangu kwa damu yako Kristo, na karibu Roho Mtakatifu unitawale na kuniongoza katika jina la Yesu. Amen. Hebu weka mkono wako kifuani, mpendwa mwana Mungu. Lakini pia wewe ambaye unatamani neema ya upako kukusaidia kuona uwepo wa Mungu. Unajua ndugu, haiwezekani, ni jambo la ajabu. Jaribu kuona una deni, unamsifu Mungu huoni uwepo wake. Unasikiliza neno la Mungu huoni mguso wa Roho Mtakatifu ndani yako. Ndugu, jiulize mara mbili mbili, kuna eneo unahitaji msaada wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, kama uishivyo wewe ni Mungu, tena umetawala mbinguni na duniani. Mtunga Zaburi mmoja akasema ya kwamba tukujengee eneo gani ambalo unaweza ukaja, kwa sababu mbingu ni yako na kila mahali Bwana. Baba, ninaomba neema yako kwa ajili ya uzoefu wa kuwa na uwepo wako kwenye makundi yetu ya maombi, kama mtu mmoja mmoja na kama makundi. Baba yangu, ninaomba neema yako Baba, tukawe na uzoefu huu. Lakini pia ninakushukuru kwa mtoto wako huyu ambaye amefanya maungamo kwa kumaanisha na anatamani kusimama imara. Amejitahidi kwa akili zake hawezi. Na neno lako linasema kwenye Yohana 15 mstari wa 5, pasipo wewe Kristo sisi hatuwezi neno lolote. Tukikaa ndani yako na wewe ukikaa ndani yetu, lolote utakaloomba Bwana hakika litatokea. Mtoto wako huyu anatamani kuwa na uzoefu na nguvu zako, anatamani kuwa na uzoefu na uwepo wako Bwana. Ninamuinua mikononi mwako Mungu wa neema yote. Ninaomba Bwana ukamjalie neema kusimama imara katika wokovu wako, ili Mungu akaweze kujua uzoefu wa kuwa na uwepo wako Bwana katika maisha yake. Ninamwombea neema hii e Bwana, siku njema ya Jumamosi leo tunapoenda kujidhabihu tena kukutumikia wewe. Mungu wa neema yote, ninaomba ukae pamoja nasi na ukatujalie neema kupiga hatua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Pendo mwana wa Mungu, nikutakia baraka za Mungu. Umebarikiwa. Share na mtu mwingine tafadhali.
Mimi ni mtume wa Kristo sio kunifanya shahidi 0758443873. Mungu akubariki na kukutunza.
Usipofanya hivyo, Bwana anakuja